Mtazamaji wanajicho la Mama, tumeona tukutane na baadhi ya Watanzania na wao waseme mtazamo wao juu ya kile ambacho kinaendelea kupitia suala zima la uwekezaji kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu, hivi sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya kila juhudi kuhakikisha kwamba nchi inafunguka na inafunguka kwa kupata wawekezaji ambao watakuja kuwekeza hapa miradi mbalimbali ili vijana wetu wa Tanzania waweze kupata fursa mbalimbali ikiwemo ajira. Sasa hii leo tutakwenda kuangalia pia uwekezaji ambao unatarajiwa kufanyika ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu, DP World, ndugu zetu hawa kutoka Dubai, wanatarajiwa kuja kuanza uwekezaji ambao utakuwa na manufaa makubwa kwenye nchi yetu, ikiwemo vijana wetu kupata ajira zaidi, lakini pia hata mzigo kuweza kuingia kwa wingi zaidi katika bandari yetu. Kwa mfano tu tunaambiwa hivi sasa bandari yetu ina uwezo wa kuhudumia tani milioni 18 kwa mwaka, lakini ujio wa DP ndugu zetu hawa kutoka Dubai utasaidia kuweza kuhudumia tani zipatazo milioni 47 mpaka tani milioni 58. Si kitu kidogo. Leo mtazamaji, kupitia mahojiano haya, kupitia platform hii ya Jicho la Mama, nakwenda kuungana hapa na Ali Mikoi maarufu kama Kisugu, Mtanzania ambaye amehusika katika ufanyaji kazi ndani ya bandari ya Dar es Salaam kama kuli. Nikisema kuli, manake ni mbebaji mizigo, zaidi ya miaka 15 akifanya kazi ndani ya bandari. Atatuambia mtazamo wake wakati ule akifanya kazi ya kubeba mizigo ndani ya bandari na sasa tukielekea katika teknolojia mpya ya uingizaji wa mizigo kwa kutumia vifaa vya kisasa kama ambavyo mataifa mbalimbali duniani yaliyoendelea yanafanya. Kisugu, karibu sana kwenye mahojiano yetu.
Asante, asante. Kwanza nishukuru kwa kuweza kunipa nafasi hii katika kipindi hiki cha Jicho la Mama na kwenda kuzungumzia jambo kubwa ambalo tunazungumzia namna ambavyo serikali itakavyokuwa, serikali ya Dubai kuja kuwekeza katika swala la bandari.
Ndio.
Ni kweli lazima nikiri kwamba nimekuwa mfanyakazi pale kwa maana ya kuli takriban toka mwaka 97. Maana yake unapozungumzia 97 mpaka kuja 2023 takriban miaka 20 na something kwamba imefika. Lakini shida ambayo naona sana Watanzania wamekuwa au tumekuwa wataalamu sana wa kuzungumzia vitu ambavyo hatuna elimu navyo.
Ndio.
Hii ndio shida ambayo inayotukuta Watanzania. Tumekuwa watu wa kusikia sana kuliko watu ambao wa kujipa muda kutafakari katika hili jambo linalozungumzwa linakusudia nini na lina maana gani. Unajua, unapozungumza ni kwa maana ipi? Kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu halali mchana halali usiku, anapambana namna ambavyo atakavyoona Tanzania sasa itakwenda katika Tanzania ambayo kila Mtanzania anatamani kwenda kuiona, si ndio? Leo kumekuwa na maneno mengi sana yanazungumzwa, lakini lazima kwamba nikiri katika swala la bandari tunahitaji mwekezaji.
Unadhani kwamba ujio wa DP ambao tumeona namna ambavyo watakuja kuongeza uingizaji mwingi wa mizigo kutoka tani milioni 18 hadi tani zaidi ya milioni 58 hapo kutakwenda kusaidia vipi kukuza sekta hii ya bandari katika nchi yetu ya Tanzania?
Kwanza msaada utakuwa mkubwa sana na itakwenda kufanya kitu kikubwa sana. Unajua, kwa sababu leo serikali inakuwa inawekeza sana katika miundombinu. Maana yake kwamba unazungumzia mabarabara. Maana yake tunapokwenda kuboresha bandari, tunapokwenda kupokea mizigo katika kiwango kikubwa, tutawashawishi hata nchi jirani kupitisha mizigo katika bandari kwetu. Maana yake wanapopitisha katika bandari yetu, nchi itakwenda kufaidika. Nchi itatoka hapa ilipo, itakwenda kusogea mbele zaidi, si ndio? Lakini kuna vitu ambavyo watu wanavizungumzia havina maana. Kuna watu ambao lazima niseme siku zote nikiwasikiliza na kuwaona, dhamira lengo yao hawaitakii mema nchi yetu. Wanapita mitaani wanazungumza sijui nchi inauzwa, sijui inazungumzwa hivi. Sio kweli. Nchi imesomesha wasomi.
Imesomesha wasomi.
Juzi nilikuwa namsikiliza msomi mmoja, mkurugenzi wa viwanja vya ndege Tanzania, Bwana Hamza Johari.
Ndio.
Pia ni mwenyekiti wa huu mpango wa DP World Tanzania. Yeye ndio mwenyekiti katika masuala haya mikataba. Unapozungumza jinsi ambavyo anavyozungumza kiundani, si ndio? Maana yake ni watu ambao wamekwenda shule, ni wanasheria ambao tunaotegemea wanapokwenda kushauri jambo kama hili. Sisi Watanzania kazi yetu ni kusapoti. Sisi Tanzania kazi yetu ni kusapoti serikali. Juzi Bunge la Jamhuri ya Muungano, wawakilishi wa Tanzania, si unaelewa vizuri mwana mtangazaji? Bunge la Jamhuri ya Muungano tuna wabunge wetu ambao wanatuwakilisha Watanzania. Ule mkataba ulikwenda kule bungeni na waliupitia vizuri, na sisi wale ndio wawakilishi wetu.
Kama wao wawakilishi wamelizika, wamekubali katika ule mkataba uje na usainiwe, sisi leo tunapinga, inakuwaje?
Kisugu, umefanya kazi bandarini mle ndani na unafahamu mapungufu yaliyokuwepo kwa namna moja ama nyingine, unayajua ikiwemo pia ucheleweshaji wa mizigo wakati fulani kutokana na ufanisi wa kazi. Wanakuja wataalamu hawa ndugu zetu DP ambao wamesifika katika mataifa mbalimbali ambao wamefanikiwa kuwekeza swala zima la bandari. Nini unaiona Tanzania mpya miaka 5 mbele inayokuja?
Kama ulivyosema, bandari yetu inapokea tani milioni 18. Ni tani ndogo sana ukiangalia na ukubwa wa bandari yetu. Kwa hiyo tunapokuja kuona kwamba tunakuja kuwekeza, wawekezaji wanakuja. Leo ukiangalia katika world, bandari ambazo zinaongoza ni bandari za Dubai katika ufanisi wa kazi. Hawa ndio wanakuja kutenda kazi kwenye nchi yetu. Ninachokiamini mimi na jinsi ambavyo nafahamu mimi kwa uzoefu wangu pale bandarini wa kazi, si ndio? Tunahitaji mabadiliko makubwa katika ufanisi wa kazi pale.
Mashaka yanatoka wapi kwa baadhi ya watu kwamba wanahisi pengine bandari haitamilikiwa tena na Watanzania, bandari haitakuwa mikononi mwa Watanzania? Mashaka yanatoka wapi kama wabunge wameweza kushirikishwa, lakini pia viongozi mbalimbali, mkuu wa nchi ametuambia kwamba Tanzania hii ni moja. Swala zima la kupata wawekezaji si jambo geni, hata mataifa yaliyoendelea yana wawekezaji pia.
Kwanza nipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna watu hawaitakii mema hii nchi. Wao wameumbwa kuja kupinga mazuri yote yanayofanywa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna watu toka ni wajue katika nchi hii hawajawahi kuunga mkono jambo lolote la serikali. Lakini watu hawa hatutaki kuwasikiliza kwa sababu sisi wananchi wa hali ya chini ndio tunajua maandhira na matatizo yanayotukuta. Kwa hiyo serikali inapokwenda kufanya jambo ambalo tunaamini kwamba jambo hili linakuja kutuletea sisi maendeleo, sisi watu wa hali ya chini lazima tusupport serikali. Kwa hiyo hawa watu ambao waliokuja ya kusema nchi inauzwa, niwaambie tu Watanzania wenzangu, hawa si watu wa kuwasikiliza na wala kuwafuata. Ni watu wao wameumbwa kuja kupinga tu maendeleo yanayofanywa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Laiti kama nchi inataka kuuzwa, mama asingefanya yote ambayo anayoyafanya. Hakuna nchi inauzwa. Haya ni mawazo mgando ya baadhi ya Watanzania ambao wanalishwa maneno na watu ambao haitakii mema nchi. Juzi tu mama amepokea ndege ya mizigo kubwa ambayo ndege hii itakwenda kuwasaidia Watanzania wafanya biashara wa samaki, wafanya biashara wa maua, sio? Leo mama amejenga reli, ametoa zaidi ya trilioni 23 brother.
Kweli.
Hivi ninavyozungumza na wewe tayari mabehewa ya gorofa yameshafika katika bandari yetu.
Yeah, tunayaona, ndio haya tunayaona.
Mwezi huu wa 7, kwa taarifa ambazo nazo hazina mashaka, ni taarifa sahihi, vichwa vya reli vinaingia. Hivi ninavyozungumza na wewe, serikali ya Jamhuri ya Muungano inatengeneza meli kubwa ambayo itasaidia wananchi Mwanza huko. Uwanja wa kisasa brother wa ndege unatengenezwa Dodoma.
Dodoma, Msalato hiyo.
Sio, unaelewa vizuri? Haya mambo ni ya upotoshaji. Kama mtu ana dhamira ya kuuza nchi anafanyaje yote hayo? Kwa niseme tu, niwaambie Watanzania, nchi iko kwenye mikono salama chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ya mama. Kisugu, tunafahamu umetembelea baadhi ya maeneo mbalimbali. Tunafahamu mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kule ambao unaendelea kujengwa hivi sasa, na wengi walipata mashaka kwamba pengine mradi ule ungeweza kufa, kwa maana kwamba labda pengine Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan asiuangalie ule mradi, lakini mama amepambana mpaka hivi sasa tunazungumzia upo asilimia nzuri za kukamilika kwake. Ni nini ambacho kinakugusa kupitia mradi huo Mwalimu Nyerere?
Kwanza umeniuliza swali ambalo laiti ungekosa kuniuliza usingenitendea haki. Unapunguzia ule mradi kwanza uko ndani ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwetu sisi pia uko faida katika wilaya yetu Rufiji.
Ndio.
Mimi mdengeleko huko. Kwa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ule mradi mkubwa ambao anauendeleza. Wako watu wengi walikuja. Watu wengi walisema kwamba mama hawezi kuendeleza ule mradi. Lakini mama amefanikiwa kwa 99%, sasa hivi mradi uko sawa sawa. Kwa hiyo waandishi wa habari mnapokaa, nendeni mkawaeleze Watanzania anayofanya mama. Nendeni mkawaambie serikali inayofanya kwenye nchi hii. Kuna kikundi cha watu kimekaa, kazi yao ni kupotosha, hawataki kuzungumza ukweli unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hawa niokuja kusema labda nchi inauzwa, haya maneno yapuuzwe.
Maneno ya puuzwe. Kisugu, mradi mwingine ambao nataka pia ni usikie kutoka kwako ukiuzungumzia ni mradi wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi Na mtazamaji mwenyewe atakuwa ni shuhuda. Mheshimiwa Rais hivi karibuni alikuwa pale Mwanza. Ni daraja refu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ni daraja la sita kwa madaraja yote Afrika, ni daraja la sita. Mheshimiwa Rais katoa fedha, anaendeleza ule mradi. Ni wapi nchi inauzwa?
Kwanza niseme kuna msemo sana wa Kiswahili unatumika, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Wakati mama anachukua madaraka ya nchi hii, hawa wapotoshaji walisema hawezi, na walisema miradi yote haiwezi kuendelea, lakini miradi yote imekwisha. Leo tunatengeneza historia ya Afrika Mashariki na ya Kati. Unazungumzia Uganda, unazungumzia Kenya, unazungumzia Burundi, unazungumzia Rwanda. Watanzania ndio tuna daraja refu kuliko ni daraja lingine lolote katika hizi nchi. Hapo sisi.
Kisugu, nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu. Nakushukuru sana kaka. Naam, mtazamaji huyo ni Ali Mikoi maarufu kama Kisugu, Mtanzania mzalendo. Tumezungumza naye kuhusiana na suala zima la maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania na uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo unapambana kutafuta wawekezaji kwenye nchi yetu ili tu wakiwekeza basi matunda yaweze kuonekana, ikiwemo fursa mbalimbali za ajira. Na umeweza kusikia mengi hapo akizungumzia uzoefu wake ndani ya bandari, yeye akiwa kama kuli mbebaji wa mizigo zaidi ya miaka 15. Hili ni Jicho la Mama, mimi naitwa Beni Mwanantala.
Jicho la mama linaona mbali, darubini
Jicho la Mama.